Tangu nimeanza kuwa mkuu wa wilaya ya Mbeya. Hiki ni kikao cha kwanza kikubwa cha watumishi wote. Hakika pengine kikao hiki kingekuwa kimefanyika mapema, lakini niliamua kujipa muda wa kuifahamu vizuri Mbeya, kuwafahamu watumishi ambao wanafanya kazi pamoja ili kuisukuma wilaya yetu, na hivyo niliamua kwa makusudi kujipa muda wa kuona namna gani tutakapokutana tuwe na masuala kadhaa ya kuyajadili. Kwa hivyo nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana wajumbe wote wa kamati ya usalama. Kwa kweli wamenipa ushirikiano mkubwa katika kipindi hiki cha takriban mwaka mmoja katika kufanya kazi, ukiwemo ushirikiano wa kuwaangalia zaidi watumishi pamoja na masuala mengine kwa kina, ili mambo yetu yaweze kwenda katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yake. Hakika nilipofika katika ofisi ya mkuu wa wilaya nilimkuta katibu tawala ambaye alipata nafasi ya kupata uteuzi kuwa mkurugenzi, ndugu yetu Zelote ambaye yeye sasa ni mkurugenzi nadhani wa Handeni, aliondoka. Nilihuzunika sana, ni kijana ambaye alinipokea vizuri na kunipa ushirikiano mkubwa, lakini kwa bahati njema ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ikamteua ndugu Vincent Mbua katika kipindi hiki cha miezi takriban 12. Nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Vincent kwa kazi kubwa ambayo anafanya ya kutusaidia kwenye nafasi hiyo. Tumefanya kazi vizuri na sasa tunaendelea. Vincent anashikilia nafasi ya kaimu katibu tawala wa wilaya. Kazi anayoifanya inanisaidia sana kuhakikisha kwamba majukumu yetu yanakwenda vizuri. Vincent ni kijana mwenye msimamo, mchapakazi na anatusaidia sana kama katibu wa kamati ya usalama. Kwa namna kipekee nimekuwa nikifanya kazi na wakurugenzi wawili. Hawa sio tu wamekuwa kama watekelezaji wa majukumu makubwa katika halmashauri zetu, lakini katika mahusiano ya kibinadamu kwa kweli wamekuwa kama walezi wangu. Nakumbuka nilipokuwa mbunge, tulikuwa tunaishauri sana serikali kuwatafuta watumishi au ma CEO wa mashirika ya umma ama taasisi za serikali ambao ukiwasikiliza asilimia zaidi ya 80 ya mawazo yao ni namna ya kutafuta fedha, kwa sababu fedha ndio msingi hasa wa kuendesha shughuli za serikali. Kwa hivyo wakurugenzi hawa nimeona ni waaminifu, tunatakiwa tuendelee tu kuwapa ushirikiano mkubwa zaidi ili waweze kutufikisha mahali ambapo tunatarajia. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru wakuu wa taasisi wote. Nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza sana watumishi wote kwa namna ambavyo mlivuja jasho na damu kuhakikisha kwamba Mwenge wa Uhuru katika awamu iliyopita unapita salama. Hongereni sana. Kwanza kitaifa ama halmashauri ya wilaya ya Mbeya iwe ya kwanza kitaifa, na mojawapo ikiwa ya kwanza maanake nyingine itakuwa ya pili. Kwa hiyo katika wilaya tunapambana kuwa katika nafasi moja na mbili kitaifa. Hayo ndio malengo. Sasa tutafikiaje kwenye malengo hayo? Inawezekana tukakagua miradi mpaka saa 6 usiku, maana kipindi kilichopita nilikagua miradi mpaka na wajumbe wangu mpaka saa 4 usiku, siku moja kabla ya mwenge, kuhakikisha kwamba mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Ndugu washiriki wa kikao hiki, eneo lingine ambalo tutapata ufafanuzi ni kuhusiana na swala la maandalizi ya taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nalo litaelezwa na dasi wetu, ataliwasilisha kwa kifupi, lakini katika swala hili ningependa tu nitoe msisitizo kwa wakurugenzi wetu wote pamoja na wakuu wa taasisi kwamba kuandaa taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni wajibu wetu na hatuna namna ya kukwepa.
Na vikao hivi vinafanyika mara mbili kwa mwaka. Kwa mwaka uliopita hatukufanya vizuri. Nadhani na mwingine wenu mashahidi, tuliwakwaza watu wa Chama cha Mapinduzi kwa namna moja ama nyingine, kwa namna tulivyofanya maandalizi ya vikao vya kuwasilisha ilani. Kwa mwaka huu tutaongeza mkazo na tuwe makini zaidi kwenye kuandaa taarifa zetu, kwa sababu ililazimika baadhi ya taarifa zirudiwe kwenye vikao. Sikujisikia vizuri, lakini nadhani pia watu wa Chama cha Mapinduzi nao walikuwa wapole na walituangalia kwa jicho la kipekee. Ila ukikutana na watu wengine inakuwa ni harassment kubwa kwa kama hatukuwa makini kwenye uandaaji wa taarifa. La mwisho, leo tutatumia siku hii kuelezana mambo kadhaa kwenye ofisi zetu, lakini kikubwa zaidi nataka niwaambie kwa ujumla, kazi mnayofanya ni kubwa, ni nzuri, na wanaowaangalia wanaiona kazi yenu. Hongereni sana. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaelezana baadhi ya issues, haina maana issues hizo zinafuta wema wenu na uzuri wenu kwenye utendaji kazi kwenye wilaya yetu. Hapana, ila ni kwa lengo la kukumbushana na kutakiana heri zaidi kule ambako tunaelekea. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tutalihitimisha kwenye mjadala wetu.